Mtoto anataka nini? Anataka chuma. Anataka nini? Anataka, nauliza, anataka nini? Anataka chuma. Anataka nini? Sinimpatie mupe.
Mpe.
From the beginning, unajua nikikua nilikuwa nimetokea sana kupenda mziki, unakuta. Lakini kwa sababu nimelelewa kwenye mazingira ya watu wanaoamini ya kwamba mziki ni uhuni na ukora tu. Watu wanaamini ya kwamba elimu ndo kila kitu. Naweza sema kwamba mimi na date mziki. Kwa kifupi tu, yani kurahisisha maneno, na date mziki.
Kwa hivyo yani tuseme tu mpenzi wako ni mziki yani.
Nipo single sasa, nashughulikia mziki mpaka
Yeah, vipi tena, it's another time hapa. Tumekuja hivi maeneo fulani hivi tukapata na msanii fulani hapa ni Nyaunyo Records ambayo inamilikiwa na Madola Beats. Leo tumekuja tukapata na msanii fulani hapa, tukasema acha tumuulize maswali moja mbili tuone vile atatuambia kuhusu background yake ya mziki hivi. Hapa ni Gumzo Updates hapa, au sio?
Na Daktari Pesazosi TV hapa.
Au sio? So msanii mwenyewe labda atajitambulisha mwenyewe, najua si hatuongei sana vile, mwenyewe pia akona si anaweza jitambulisha vipi?
Ajiintroduce vile inafaa yani kama msanii.
So nakuita nani buda?
Wananiita Dyla Khan, the one and only.
Au sio?
Yeah.
Na kuna ngoma yako fulani pale naona ilisumbua mtaa sana yani. Ile ndio mtoto anataka nini?
Yeah. Yeah, yenyewe.
Nasikia anataka chuma, hebu tuambie inspiration gani ama utugusie mwanzo.
Hebu ngoja kwanza before atuambie, hebu tugusie kale ka chorus hivi.
Yeah. Mtoto anataka nini? Anataka chuma. Anataka nini? Anataka, nauliza, anataka nini? Anataka chuma. Anataka nini? Sinimpatie mupe.
Mpe, au sio?
Nimpatie.
Hiyo ndio ngoma ambayo ilikuwa gumzo sana kwenye, yani tuseme ni Kenya nzima, sijui.
Ni Kenya mzima iliteka Coast mwanzo ndo ikaenda Kenya wote, yani wakasikiza ile ngoma.
Ikaenda.
Vipi, inspiration ilikuwa gani ile ngoma bwana?
Well, kwanza ngoma, idea ya ngoma yenyewe, unajua home kwenye natoka watu wanapenda sana disco vumbi. So kuna disco fulani inaitwa Chum Chum, almaarufu Chuma Mbele, unakuta.
I see.
So hawa jamaa nakumbuka sometimes back walikuwa wameni approach, wanataka ngoma ambayo itakuwa ni kama anthem yao.
Oh, anthem ya mziki wao eh.
So ya mziki wao. So nikajaribu kuunda ngoma ambayo ita represent mziki wao but pia ita generalize mpaka mashabiki waikubali, yani unakuta. Hapo ndo idea nzima kabisa ilivyotokea. Nikaenda nikaandika hiyo ngoma Chum Chum, Chuma Mbele, yani nataka chuma. Yeah.
Sawa, kulingana vile umesema bro, unasema kuwa ilikuwa ni anthem ya disco matanga fulani ambayo inaitwa Chum Chum.
Disco vumbi, yeah.
Yeah. Lakini kucheki kulingana ile message pale na cheki, unajua ile ni disco vumbi ni ile ya kujirusha rusha nini kuambia masela, lakini sasa kulingana ile message pale ni mtoto anataka anasema mimi ndio chakula.
Ndio. Yeah. Well, kipindi hicho unajua Chum Chum ilikuwa imekubalika mtaani, unakuta.
Yeah.
So karibu kila mtoto area ulikuwa ukimuuliza disco vumbi gani ni kali, anakuambia Chum Chum, unakuta. Lakini katika uandishi wa mziki lazima unaongeza na vigezo vingine, lakini ajenda kuu ilikuwa ni
Ni chuma, au sio?
chuma. Sasa ilivyotoka ndo watu wakaitafsiri venye walitafsiri na ndivyo hivyo ikaenda.
Bana,
Ndio hapo sasa.
Yeah.
inakubalika sana. Tukiachana na hilo, vipi yani, kwa nini ulizama katika mambo ya mziki kiujumla? Ulianzia wapi? Huyu Dyla Khan mpaka sasa tunamjua huyu Dyla Khan ni nani, kwanza kule chini yani.
Well, Dyla Khan kwanza mimi from the beginning unajua nikikua nilikuwa nimetokea sana kupenda mziki, unakuta. Lakini kwa sababu nimelelewa kwenye mazingira ya watu wanaoamini ya kwamba mziki ni uhuni na ukora tu. Watu wanaamini ya kwamba elimu ndo kila kitu. So siku pigania talent yangu kujulikana from nikiwa mchanga, kwa sababu nilikuwa naishi kwenye mazingira hayo na naamini pia na mimi walikuwa wamenifanya nimeamini ya kwamba elimu ni kila kitu. So ikaja ikafikia kiwango elimu yangu ikakwama. Kuna mahali fulani nilikuja nimefika college, university, lakini nikashindwa na mambo na pesa, so unajua. So elimu imekwama, siwezi nikaendelea, inabidi nitafute kitu chengine cha kufanya. Hapo ndo nikaanza kujiuliza kwani mimi sina talent, unakuta. Alafu pia kuna wana fulani, kuna kama mtoto fulani mwenye nilikuwa naye, mwenye alikuwa amenitambulisha kwamba basi uko na sauti unaweza kuimba, ushakuta. Ndo nikajiambia labda pengine huu muziki ndo kipaji changu, unajua.
Ndo nikaanza kuchangamkia mziki, kufanya utafiti vipi mtu anaweza fanya mziki nini, vitu kama hizo, mpaka ikafikia time nikaingia studio.
Okay, sawa. Kulingana na venye umesema, unajua wewe ni msanii na kila kazi ambayo mtu anaifanya lazima kuwe na uzuri wake na kuna pia na challenges zake.
Challenges zake.
Nacheki. Kwa hivyo unaweza tuambia sana hapo challenges ambazo umezipata kwenye hii industry ya mziki toka umeanza mziki, challenge gani kubwa ile ambayo unasema mazee, yani ningekuwa si hivi ningekuwa niko mahali fulani?
Well, challenges ziko nyingi kweli kwenye game la mziki, lakini challenge kubwa sana ambayo haini challenge mimi peke yangu bali hata wasanii wengi inawa challenge ni hela. Unakuta hela, kwa sababu mziki mwisho wa siku ni biashara, na hauwezi anzisha biashara bila mtaji. Lazima una capital uwekeze kwenye mziki ndo mziki ukulipe. So kivyangu mimi ukiangalia kwamba nimetoka kwenye mazingira ya umaskini, unakuta ile kujitafuta, unafanya kazi ngumu ngumu, unajituma, ukulima, mjengo, alafu unapata kimtaji kidogo ambacho hicho ndo kinaangaliwa kwa familia. Unajua wengine tumezaliwa na tukaritishwa majukumu, hatukuritishwa utajiri wowote, unakuta. So kile kidogo unachopata unaangalia utakibalansi vipi kukidhi mahitaji ya familia, at the same time pia mziki nao unakuita. So inakuwa mwisho wa siku inakuwa ngumu kiukweli kukuza mziki wako. So changamoto kubwa sana ambayo nimepambana nao ni hela, kwa sababu mimi maskini, nimetoka kwenye mazingira ya umaskini. Yeah.
Ukiongelea swala la hela hapo, tuseme sasa hivi Dylan Khan yupo kwa management ama one man army, unapambana kivako ndio upate hiyo hela uingie studio record vitu kama hivyo.
Well, way back nilikuwa niko peke yangu, napiga vita peke yangu, one man army. Lakini nashukuru kufikia sasa nimepatana na hao, ndo tumekaa kikao tukaelewana kwamba watakuwa wanashughulikia masuala ya mziki wangu, as in tutafanya kazi pamoja, unajua mambo ya kuinvest ni vitu kama hizo, kupush mziki. So nashukuru upande huo kidogo wamenirelieve, maana kimimi kiukweli mziki ulikuwa unanisumbua. Yeah.
Yeah, saa tuseme hebu tu move kiasi. Unajua mtu akiwa msanii tushahoji wasanii wengi sana ama vipi daktari?
Wasanii ni wengi sana wenye wamepitia hapa.
Mbona tumewahoji sisi, yani wasanii kibao sana. Na kila msanii ambaye tumemuuliza lazima tumuulize hili swali kwamba yani vipi, najua ukiwa msanii muonekano kwa msanii watu wanasema yani wanawake yani wanakufuata, yani unacheki anaambiwa yani jamaa mambo na mademu, kwa lugha mtaani anasema mademu wale lazima wanawachangamkia, yani ni play
Yaani mtu akianza kuimba tu hivi watoto wazuri wanaanza kumfuata.
wanaanza kumfuata.
Hii swala hilo vipi vipi?
Sasa wewe ni kweli yani tuseme yani wewe uko na mtoto pale ama wewe eh?
Well, kwa wakati huu naweza sema kwamba mi na date mziki. Kwa kifupi tu, yani kurahisisha maneno, na date mziki.
Wewe yani tuseme tu mpenzi wako ni mziki yani.
Nipo single sasa, nashughulikia mziki mpaka unajua ukichanganya masuala ya mapenzi na mziki kidogo inakuwa changamoto, maana dada zetu pia nao wako na vijimambo vyao, si unaelewa tena. So kidogo time hii nime concentrate sana na mziki mpaka nihakikishe kwamba nimeweka mahali pazuri, alafu ndo kama ni kutafuta mapenzi tutafute. Wenyewe wanasema tafuta hela mwanzo, alafu mapenzi baadaye, ushakuta.
Baadaye.
Lakini akitokea akijitokeza mwanadada sahihi muda kama huu
Yule ushakuwa celeb sasa hivi. Huko ngoma imekuwa gumzo ya mtaa au sio? Sasa tuseme
Okay, sasa acha kujitokeza. Wapo wenye wanajitokeza, wapo wenye wanajileta, lakini mwanzo unajua mtu akija kwa maisha yako namuelezea mwanzo ya kwamba malengo yangu ni haya nini nini. Kwa kama pengine ningepata mtu mwenye anaweza nikubali hali yangu na akanisubiria, unakuta mpaka mambo yangu atiki, kwa sababu siwezi nikakaribisha mtu kwenye maisha yangu wakati mimi mwenyewe unajua majukumu ya muziki ndio haya amenilemaza tayari. So tamuelezea kama pengine akiridhia kwamba fresh, mbona nipo nakusubiria mimi, ukitoboa mimi mbona fresh tu.
mambo shwari.
inakubalika sana. Na watu wamesema bana, Dylan Khan ameonekana sana studio, ameonekana sana studio asubuhi, mchana, jioni, hata ni kama yakesha huko. Unashughulikia album ama EP, mafans watarajie nini kule nje kufikia sasa hivi?
Well, masuala ya album ama EP siwezi nikaongea sana upande huo kwa sababu unajua wasanii wengi wanaong'ang'ania ama wanaong'ang'ana kuachilia EP unakuta nyingi zinakuwa zinabuma kwa sababu wasanii hawaja create yale mazingira ya kuifanya EP labda ama album ikiachiliwa iwe itapick. Unanisoma? Kwa hiyo lazima tu create mazingira, lazima tutafute fan base ya kutosha ambao unajua hata ukiachilia EP moja kwa moja fan base inaichukua na EP ina pick. Kwa sasa hivi kuna project ambazo natayarisha, lakini sina plan ya kuachilia EP ama album, lakini zipo kazi kali kubwa kuliko ambazo nazipika.
Ambazo tunazitarajia, au sio?
Wakati ukifika nyinyi wenyewe mtasikia.
Kwa hiyo sasa hivi tuseme kwa mwaka huu uta release single single, ila zipo nyingi mafansi watarajie.
Yeah, of course single single, but ni ile tunawafuatilizia kama goma baada ya mwezi goma, unakuta hatuhalalishi tena kama venye tulikuwa tunafanya mwanzo. Unakuta tunakuwa tuna ile consistency. Unajua hiyo ni muhimu sana kwenye game la muziki, yeah.
Sasa na tuseme tukimalizia hivi, yani wewe kama msanii maono yako, yani tuseme kama sasa ambavyo yuko, yani unatazamia kama baada ya miaka 5 ama tuseme 5 ni mingi, tuseme baada ya miaka 3 2 hivi unatarajia ukiwe wapi yani kwenye hii industry ya muziki?
Unajua hakuna anayejua kesho. Kesho yetu iko mikononi mwa Mungu. Lakini kila anayefanya kitu chake, unajua mwisho siku anatarajia kwamba ako na malengo ambayo mwisho siku anatarajia awe ameachieve. So tuseme ndani ya kama hiyo muda wa miaka 3, mimi mwenyewe mwanzo target yangu saa hii ni kwanza nijulikane Coast, watu wanikubali ile kunikubali kabisa, unakuta. The next nijaribu kugusa area zote za Kenya, unajua, kwa sababu Coast nyumbani, lakini Kenya it's my country, unajua.
Yeah.
Na Kenya mziki wa Kenya ndo mziki wetu sasa, unakuta. So nikave hilo soko lote before nianze kufocus kupush mziki wangu utoke nje. So ndani ya miaka 3 labda pengine inshallah Mungu akiajalia mziki wangu utakuwa umevuka boundary bro.
Au sio?
Utakuwa umeingia Tanzania huko, unajua vitu kama hizo, East Africa.
Inshallah nyingi sana, inshallah nyingi sana.
Na pengine yani kufikia sasa hii tuseme wewe kama Dylan sasa hii una advice gani kwa wasanii wenye wanachipuka, wenye pengine wana look up to you, wenye wanasema ah, basi mimi nikiweza kufika kama yule pale hapo mahali ulipo, nikifika kama yule pia mimi nitakuwa niko vizuri yani.
Yeah. Yeah.
Una advice vipi yani?
Well, acha niwaambie kwamba game si rahisi kiukweli. Game la mziki si rahisi, linahitaji moyo. Maana tukiangalia wale wanamziki kina Diamond, kina Harmonize ambao wako huko juu, wamepitia mengi. Kama mtu anaamini ya kwamba ako na kipaji kweli na ndicho kweli, basi ajitume. Unajua wanasema ukifanya kitu unachokipenda utafurahi, lakini ukipenda kitu unachokifanya utafanikiwa.
Utafanikiwa.
Unakuta? So wajitume, wapende kile wanachofanya. Kama ni mziki ndo wanapenda kweli, basi ufanye na upendo wote. Unakuta wajitume, hakuna vitu rahisi. Hakuna mtu atakupick from nowhere. Hata hizo management zinangojea mpaka wewe umehiti mwanzo ndo zikutafuta. So wajitume, na mwisho wa siku usifanye mziki wa kushindana na watu. Kwa sababu ukifanya mziki wa kushindana na mwenzako, mwisho wa siku utakuwa disappointed kama hukumpita. Shindana na wewe mwenyewe, kama pengine umepiga hatua leo ya hatua 2, kesho ng'ang'ania upige hatua kama 3, unakuta. Na mwisho wa siku utajiona una move na move na move. Hiyo ndo advice yangu yenye naweza kuwapatia.
Na tukimalizia, maybe uachilie social handle zako za kila mahali na kwenye pia mziki wako unapatikana kiujumla, ili mafans wapya na wenye pia wanafuatilia wazidi kufuatilia na kustream kupata ngoma zako pale.
Yeah. So social handles kwangu FB, TikTok, Instagram, kote kote utanipata @DylaKhan. Pale YouTube utanipata @DylaKhan pia. Unakuta naomba watu wafike huko subscribe, unajua share kazi zangu, like, comment. Alafu pia muziki wangu unapatikana Boomplay na Spotify na hizo streaming platforms zingine, kwa watu waende wa stream muziki. Hiyo ndio support yenye tunahitaji kutoka kwa mafans, unajua, ili muziki wetu uweze kusonga mbele. Yeah.
Any song coming soon, pengine unaweza kuambia wategee kama lini mafans,
Yeah, very soon. Acha niseme very soon. Najua very soon inaweza kuwa baada ya mwezi mmoja ama baada ya miezi 5. Pia hiyo nayo soon. Unajua inategemea ama kesho, inategemea na mtazamo wa mtu ama venye mtu anaelewa the word soon.
ama hata kesho tu.
Kwa hiyo karibuni, hatutaki kuwakalishe sana maana tumepoa sana, lakini karibuni tutaachilia ngoma. Ngoma zinakuja.
Sawa, haina shida hiyo, tunangojea sana mazee, tunakuwish all the best na music career mazee.
I thank you very much.
Japokuwa yani changamoto ziko hapa na pale, lakini najua pia kuna baadaye, wakati wa baadaye Mambo yatakuwa fit, au sio?
Mimi nimeshukuru.
So si ilikuwa ni mimi Gumzo Updates hapa.
Hapa Daktari Pesa Zosi TV. Shukran bana kwa kutupa shavu, shukran kwa kutupa muda wako, shukran kwa kuwa nasi.
Acha na mimi niseme shukrani sana kwa kunipatia hii nafasi ya kuniinterview. Kazi mnayofanya ni nzuri sana, appreciate.
Shukran sana.
Big up.
So mafans, hapo tulikuwa na Dyla Khan ndani ya Nyaunyo Record, tumepata akirekodi hivi mangoma, tukasema oya, nyi watazamaji wetu lazima mpate vitu vikali, lazima mjue Dyla Khan, na najua mshaisikiza ngoma zake nyingi, lakini pengine hamjui. Sasa huyu ndo Dyla Khan mwenyewe, dogo la chuma. Hapa ni Gumzo Updates
na Daktari Pesa Zosi TV.
Usikose kusubscribe, kulike and comment, alafu pia bro, usikuwe na wivu, share hii link mazee,
mpatie mwenzako apatie mwenzake,
na yeye pia apatie mwenzake, au sio?
Bye bye, Till next time.
Till next time mazee. Salute.